Kutokea hapa Avic Town leo Jumamosi kwenye mchezo wa kirafiki wa Yanga hapa Avic ambaye amemkaribisha Kiluvya FC. Tayari mambo yamekwisha tamatika. Sasa nazungumza na Vice President Arafat Haji. Hapa nataka tuzungumze mengi ikiwemo safari ya kuelekea nchini Rwanda. Basi la Vice limejaa. Tutazungumza kidogo kuhusu mechi lakini pia tueleweshwe kidogo kuhusu safari ya kuelekea kule Rwanda. Vice, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Uko vizuri?
Niko vizuri, tayari kwa maandalizi ya kuelekea Kigali.
Una tayari kwa maandalizi ya kuelekea Kigali. Nieleze kidogo kwanza kuhusu mechi hii. Ilikuwa ni mechi ya experience. Tumeona vipindi viwili ambavyo Yanga imeweza kufunga magoli 6. Nieleze kwa namna ambavyo umeona Kiluvya FC, kwa namna ambavyo umeona kikosi chetu.
Ni mchezo ulikuwa mzuri leo, lakini mimi nataka niwapongeze hawa vijana wa Kiluvya FC kwa kuitikia ule mwito ambao ndugu yetu Ali aliutoa kwamba timu ambayo ingetamani kufanya mazoezi na Yanga basi itume maombi, na wao wakawa timu ya kwanza kutuma maombi, na kwa kuwa walikuwa wa kwanza basi bahati yao ikawa ndio hiyo nzuri. Lakini kwa ujumla mchezo ulikuwa mzuri. Tumeona timu yetu yote iliyokuwepo hapa Tanzania, ukitoa wale ambao wako kwenye majukumu ya timu za taifa, asilimia kubwa ya wachezaji ambao wamebakia wameweza kucheza leo na wameonyesha kile ambacho mwalimu amekuwa akiendelea kukiingiza katika mifumo ya uchezaji wao, lakini pia kuweza kuwapatia exposure na experience ndugu zetu hawa wa Kiluvya FC na wao kwenda kujiandaa na First Division League. Wakati sisi tunajiandaa na maandalizi ya kwenda katika mashindano ya kimataifa kwenye mchezo wa raundi hii ya mtoano na El Merreikh ya Sudan pale Kigali.
Asante sana Vice. Sasa tuelekee huku ambapo umenipeleka tayari. Kuna raha nyingi. Watu wengi wanazungumza kuhusu safari hii, Yanga imeandaa mabasi, kutakuwa na burudani kubwa sana. Nieleze Vice, basi lako limejaa. Wananchi wategemee nini kwenye safari hii ya ardhini, jeshi la ardhini?
Kwanza mimi ni washukuru wote ambao wamekuja kwa haraka kuitikia mwito wa kulijaza lile basi ambalo lilikuwa la kwangu, lakini mimi niwaambie tu hawa watakaopanda hili basi kwamba mi Kigali naijua vizuri, nimeshafika Kigali mara kadhaa, ni mji ambao nautambua vizuri, kona zake nazijua. Hawatajutia safari ya kwenda Kigali. Ni kuzuri, mazingira mazuri, mji msafi, lakini kubwa zaidi watakwenda kuipata burudani ile ambayo wameikosa kwa takriban wiki mbili ya timu yao pendwa ya Young Africans. Lakini hili basi lina mvuto wa kipekee. Mimi mwenyewe binafsi nitalisindikiza siku hiyo, nitaanza nalo safari, nitakuwa kwenye hilo basi kuelekea Kigali kuanzia hapa Dar es Salaam. Shangwe kama zote zitakuwepo, burudani ndani ya basi, tutapiga mziki wa kutosha, watu wote watakuwa wamependeza siku hiyo kwenye basi, na safari ya Kigali itaonekana kama umetoka Posta kuelekea Kimara tu.
Safari itakuwa fupi kidogo.
Burudani zote zitakuwepo.
Inshallah. Vice, tumalizie hapa. Wananchi pengine wana matarajio makubwa na kikosi chao msimu huu kwa kuwa kilifanya vizuri kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Safari hii wana matumaini makubwa, wanafikiri tunaweza tukaendelea pale ambapo tumeishia. Matumaini haya ambayo wanao wananchi, una kitu chochote cha kuongeza kwenye akili za wananchi hasa kwenye haya matumaini yao?
Mimi nachotaka kuambia wananchi, nilisema mwaka jana kwamba nilimwambia ndugu yetu Ali kwamba pasipoti yake kama ina nafasi. Nataka kuambia wananchi ambao wanapenda kusafiri, huu ndo msimu wao wa kusafiri na timu yao tena kwa mara nyingine. Waandae tu pasipoti zao ziwe zina nafasi ya kutosha. Mihuri itagongwa mingi kwenye pasipoti zao, kwa sababu tunaenda kuanza kazi pale Kigali ambayo itatuhakikishia sisi kuendelea na safari za kutembea bara la Afrika katika kutafuta ushindi popote pale tunapokwenda na hatimaye kuweka historia nyingine Tanzania ambayo haijawahi kuwekwa na timu yoyote kushiriki kwa kiwango cha juu cha mashindano haya ya kimataifa. Tulisema mwaka jana kwamba tutaenda kuweka historia kuwa ndio timu ya kwanza kufika mbali katika mashindano ya kimataifa. Tulifika fainali katika kombe lile la shirikisho. Basi na kwa kuwa mara hii tunashiriki mashindano haya ya klabu bingwa Afrika, tunakwenda kuweka alama nyingine ndani ya mpira wa Afrika. Tuna kikosi kizuri, tuna wachezaji ambao wana uzoefu ndani ya mashindano ya Afrika. Tuna kikosi ambacho wachezaji wake wana njaa ya mafanikio na kuweza kuwa alama Ya historia ya klabu yetu. Kwa hiyo wananchi wasiwe na shaka, wasiwe na hofu, wajiandae kuendelea kushangilia yale mafanikio ambayo wameyazoea.
Basi nikushukuru, nikutakia kila la heri.
Asante sana, mimi nawe tukutane kwenye basi siku ya tarehe 14.
Inshallah, ndivyo basi lako.
Tutakuwa pamoja.
Inshallah. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz, endelea kufuatilia Yanga TV mpaka wakati mwingine, kwa heri.